Saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa hizi za TV47 Wikendi, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Mwanaharakati Mwabili Mwagodi aliyetoweka kufuatia madai ya kutekwa nyara nchini Tanzania amepatikana hai hii leo katika eneo la Kinondo karibu na Diani, kaunti ya Kwale. Wanaharakati wamedai kuwa Mwabili alikabidhiwa kwa polisi wa Kenya na mamlaka za Tanzania katika mpaka wa Lungalunga. Utekaji wa Mwabili umezua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa wanaharakati nchini Kenya na katika nchi jirani ya Tanzania. Sheila Chelangat na taarifa hiyo kikamilifu.
Kwa takriban siku 5, mwanaharakati Mwabili Mwagodi alikuwa hajulikani aliko. Hii leo Mwabili alipatikana majira ya saa 9 asubuhi katika eneo la Kinondo karibu na Diani, kaunti ya Kwale. Wanaharakati waliompata wakisema kuwa alidai kuteswa akiwa mikononi mwa maafisa wa usalama Tanzania.
Tafadhali ndugu zangu, msingekubali kutumiwa kumleta mwanangu huku, kwa sababu mlimleta mwanangu huku mmeniongezea hofu. Sijui kama nitalala, kwa sababu mimi naona hii ni strategy ya kuleta mtoto wangu mumchukue. Tafadhali msinichukulie mtoto. Tafadhali msinichukulie Mwabili.
Aidha, Mwabili alitaja kudungwa sindano bila idhini yake na kisha kuhojiwa na maafisa wa usalama Tanzania. Jamaa zake walijawa na machozi ya furaha wakishukuru kumwona Mwabili amerudi nchini akiwa hai.
Mwanangu msimwandame tena, mmemleta hapa na mmemleta na njia ya umasikini, mmemkuja mmemrusha na vitambara, mmemfunga macho, mmemdunga dunga mgongo, sijui mmemdunga na vitu gani.
We want to know now Mwabili is back in Kenya. Yeah? Was there a charge in Tanzania? What is there? What next here? So we are a worried family, and it is justice for Mwabili.
Aidha, wametaka Mwabili kurejeshewa vifaa vyake vilivyochukuliwa ikiwa ni pamoja na simu zake na hati zake za utambulisho.
If any Kenyan is involved in any suspicious undertaking, the only right thing to do is to ensure he is arrested and presented before a court of law.
Kadhalika wametaka kuanzishwa kwa uchunguzi wa haraka kufuatia madai haya ya utekaji.
I didn't know whether I'll get my son. I got my son out. Please stop these abductions. Stop these abductions.
Mwabili Mwagodi ni mkosoaji wa serikali na amekuwa akifanya kazi kama meneja wa hoteli katika eneo la Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, na amekuwa akipinga utawala wa Kenya Kwanza. Kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Pandya akipokea matibabu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.